Jambo kwa wadogo zangu, shikamoo kwa wakubwa zangu. Bwana Yesu asifiwe kwa Kristu. Salamu alaikum kwa Waislamu, shalom shalom kwa wale wengine ndugu zetu. Ya leo kichwa cha mada yetu tutakwenda kuongelea masuala ya video za ngono. Hizi video za ngono sio zile ambao wa pornographic wanacheza. Amna, hizi ni ngono ambazo zinakwenda zinaendelea mpaka sasa hivi. Ni video za ngono ambazo watu wanakuwa wakirekodiwa bila wao kujitambua, haswa vijana wetu, dada zetu, baba zetu, mama zetu, shangazi zetu, tuchukulie hata mabinamu zetu. Hii ni tatizo ambayo inakuwa inakwenda na kumba jamii na kuifanya jamii mpaka endee maeneo ambapo tunakuwa tunaenda tunajua eti huku tunakwenda kuangamia. Kwa hiyo mie nitapenda nitoe fundisho kidogo kufatana na hizi video za ngono ambazo zinavuma dunia nzima, sio eti kwamba tu hapa Marekani. Hizi video za ngono zinavuma fasi zote duniani. Ya. Video za ngono ambazo zinavuma sasa hivi mitandaoni, nitakwenda kuongelea pointi la kwanza itakuwa ni pointi ya Facebook. Kwenye Facebook ya sasa hivi kuna kamtego fulani ambako wanakuwa wanakwenda kukafanya, na hako ndo kanavujisha sana video za watu. Utakuta mtu ulikuwa na familia yako vizuri, lakini ukapotokwa tu kidogo, ukawa umeharibu kila kitu maishani mwako, ukapoteza mke wako, ukapoteza watoto wako, ukaharibu familia yako, mkawa mmetengana, familia ikaenda, ukabakia unakuwa mtu mwenye kuwa na mastress, unakuwa na tamani hata sijui ubadili sura ama uhame mji uende sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa katika vipengele ambavyo nitakwenda kuongelea nitagusia vipengele vitano. Hivi vipengele vitano tunakwenda, kipengele cha kwanza ni hizo picha ama video za ngono. Ya. Kipengele cha pili tutakwenda kuongelea system ambazo wanazotumia kwa kuwateka watu na kuwafanya watu unaingia kabisa kwenye ile system na wanakuwa wamekuchukua fresh mpaka mwisho wa siku wanakuvua nguo, wanakuchukulia fresh. Ya, tunakwenda kipengele cha tatu itakuwa ni faida ambazo wanazozipata wao wakishakuchukua hizo video. Unasikia? Ya. Na kipengele chenyewe cha nne nitakwenda kuwapatia app. Hiyo ni app fulani ambao wao wanakuwa wakiitumikisha kwa kurekodi mtu kipindi mnakuwa mkikuwa mnaongea, yeye anakuwa na kurekodi video. Wewe umevua nguo bila kujitambua, ama utakuwa umejitambua, mnakuwa mko mnaongea, lakini yeye anakuwa na kurekodi. Wewe unadhani labda tunaongea kwenye video, huyu jamaa iko makini ama hata nichukulia hivi, itakuwa labda tunaoneshana ama tunafanya nini, yeye anakuwa na kuchukulia. Na kipengele cha mwisho kabisa nitakwenda kuweka picha zao. Hii ndio itakuwa kipengele cha tano. Hii kipengele cha tano nitakwenda kuweka picha za hao madada wanaochukulia watu kwenye mitandao, na sio madada, ni baadhi ya watu wanapenda kuibia watu, wanakuwa wanatumikisha zile picha za hao madada na video za hao madada, kwa sababu hizi video na picha ambazo wao wanakuwa wanatumikisha ni wale madada ambao wanachezaga prono, wanacheza zile video za ngono. Sasa wao wanakuwa na system fulani, kama ukishajua gisi gani ya kuedit, una uwezo wa kumpigia mtu simu na ukaedit video, akawa anaitizama ile video akazani kwamba iko naongea na mtu, kumbe anaoneshewa video. Kwa hiyo tunakwenda na pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza, ndugu zangu, hizo video za ngono inatakiwa tuache kuwa tunajirekodi ama tuache kuwa tunafanya zile video call tukiwa utupu. Yeye mwenye anakupigia mwache awe utupu, we baki na nguo zako, we mtizame, enjoy, maliza. Unasikia?
Kwa sababu system zao wao kipindi wanakupigia wanakuwa wanaweka ile nani screen recorder. Screen recorder inakuwa na kurekodi vyote unavyovifanya. Unasikia, wewe utakuwa hujitambui kama wanakurekodi, lakini wao wanakurekodi, wanabaki na zile video afu kesho wanakuwa wanazivujisha. Unasikia? Benefit zao kipindi wanapokurekodi vile, sawa, kishakuwa na zile proof, huwa wanakutumia kipande afu wanakuambia eti bana, tutumie pesa kadhaa, usipozituma tunavujisha video yako. Utawatumia pesa na kesho tena watavujisha video yako. Kwa hiyo tuache kuwa tunafanya upuuzi wa hivyo. Jamii tunapoelekea tunaelekea pabaya, watu tunakuwa tunajizaraulisha, watu nyumba zinateseka, watu wanaachana na wake zao kwa sababu ya ujinga, wanawake kuachiwa na waume zao kwa sababu ya ujinga wa hivyo. Unasikia? Na picha za hawa madada nitaziweka na majina yao hao wanaokuwa wakitumikishiwa, ama hizi picha za hawa madada hawa nitaziweka kwa sababu kila mtu akikuwa anaziona awe najua hawa ni wale wezi wanaopenda kuweka watu wao wanajirekodi utupu. Unasikia? Na screen recorder nitaiweka kwa kila mtu ili aende akaidownload kwenye simu yake. Kipindi huo mtu anakupigia unaiweka hiyo screen recorder ili iwe na mrekodi, kwa sababu inakuwa proof. Una uwezo wa kuitafutisha ile account, hata kama ameweka picha za uongo na majina ya uongo, watatafuta ametumikisha appareil gani, ametumikisha simu gani, ametumikisha kompyuta gani, watampata. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu hivi vitu vimeshaharibisha familia nyingi sana duniani, na tuseme hapa Marekani tunapoishi, familia nyingi sana zinaharibika kwa sababu ya masuala haya haya, na haswa vijana wetu wa kutoka Afrika. Mko mnakuwa na tatizo ile mkishafika Marekani, laani sakeretari, laani sakeretari. Sasa utaenda toa retari kwa mzungu. Mzungu ni mwanamke kama mwanamke mwingine tu. Hakuna utofauti wa mwanamke wa mzungu na hakuna utofauti wa mwanamke wa mweusi. Kila ambacho kina mwanamke wa mweusi ndo hicho hicho kina mwanamke wa mzungu. Hakuna utofauti wowote. Kwa hiyo muache hizo sisteme za laani sakeretari, laani sakeretari, ama acha nitoe retari. Ndo hizo mko nakuwa mnakuta mnaaibika, wababa wazima, mna wake, mna watoto, mnakuwa mnaaibika, mnakosa kuwa tena mnaendelea kuikaa na familia zenu. Wamama wazima mmeolewa, hampendi kujiheshimu ndani ya manyumba yenu, mnakuwa ni hivyo. Mama mzima unakuta uko na watoto lakini bado ungali unajirekodi mavideo za utupu. Kwa hiyo inatakiwa ni muda wa kujiheshimu na kumrudilia Mungu. Na hata kama utomrudilia Mungu, ujiheshimu tu, uchukulie nina watoto, nina dada, nina wadogo, nina baba, nina mama. Hawatakiwi tena kuona faraga zangu, ama hawatakiwi tena kuona utupu wangu. Muda wa wazazi wako kuona utupu wako ulikuwa ni kipindi ungali mdogo, wanakukogesha, wanakutawaza. Kwa hiyo tubadilike, tuache ushenzi huu. Huu ni ushenzi, kwa sababu unakuja kuta watu wako kule Maafrika wanalilia opportunity ya kuja huku Maulaya, lakini unakuja kujikuta wewe uko Ulaya hauna utofauti na mtu ambaye amebaki Afrika. Uko Ulaya lakini ungali tu villageois, ungali tu villageois, ungali nafanya vitu vyenye havionekani, vitu vya kutukanana, vitu vya kugombana, vitu vya kuenda mnasenge sijui njo mnasema kama njo kusengenyana, vitu vimwa vya ajabu ajabu. Inatakiwa watu tu tunabadilika, tumeshakuwa Ulaya, badirikeni. Badirikeni, acheni masuala ya mitandao. Mitandao ndio iko nakuwa nakwenda na waharibisha. Unataka na wewe Oprah, unataka na wewe Wema, unataka na wewe Amber Rutty, ndio unakuwa unajiacha utupu. Tubadilike kaka zangu, tubadilike dada zangu, tubadilike, tuache masuala kwa tunajiacha utupu. Kwa hiyo ndio hivyo, video za madada ndio hizi niko nakuwa naenda naziweka, jinsi ninavyoongea mko naenda mnaziona. Kwa hiyo ndio hivyo, wakikuomba ufriend kuwa makini. Baadaye mada ambayo itakayofuatia nitaweka za wakina kaka nazo, hao kaka ambao wanaofanyiana hivyo nao nitaziweka. Kwa hiyo tuwe tunajiheshimu. Kujiheshimu ni kitu cha maana sana.